Ndio mchezo wa mpira wa miguu ulivyo, ndio sifa moja katika tatu ambazo unatarajia pindi ambapo timu inakwenda uwanjani, aidha utashinda, kutoka sare au utapoteza. Imekuwa stori kubwa. Kwa nini imekuwa stori kubwa? Kwa sababu nyuma yake kulikuwa kuna rekodi ya Yanga kucheza michezo 49 bila kupoteza. Ni rekodi kubwa ambayo tulikuwa tunaingia nayo kwenye michezo yetu ikiwa na pressure kubwa na wapinzani. As we know, kwenye football kila timu huwa inatafuta kuwa sehemu ya historia na wao ya kuistopisha hiyo unbeaten. Kwa hiyo Ihefu tunatoa credit zetu kwao, wamecheza vizuri na wanastahili kuingia kwenye rekodi kwamba ndio timu pekee ambayo iliweza kuizuia Yanga kutofikisha michezo 50 ya ligi bila kupoteza. Kwa hiyo tunatoa heshima zetu kwao na walideserve kupata alama tatu.
Unbeaten inatolewa na Ihefu, na pengine kwa upande wa viongozi wa Yanga na wachezaji wenyewe wameipokeaje hiyo?
Sisi focus yetu ni kutetea ubingwa wetu. Hii unbeaten ni rekodi ambayo ilikuwa inajitengeneza wakati tukiwa tunaelekea malengo yetu makubwa. Tumepoteza mchezo, hatujapoteza pambano. Bado tupo kwenye uwanja wa vita na ninaamini inshallah tuna nafasi kubwa ya kutetea ubingwa wetu, kwa sababu ukiangalia msimamo bado tupo kileleni, bado tuna kiporo cha kucheza. Kwa hiyo hichi kipigo ambacho tumekipata kwa Ihefu ni wake up call ambayo itatukumbusha kwamba this is football. Unajua ukicheza michezo mingi na ukawa unakwenda bila kupoteza, kuna wakati unakuja unasahau uhalisia wa mchezo wa mpira wa miguu. Kuna wakati concentration inaweza ikashuka, wakapata makosa ya hapa na hapa. Kwa hiyo unapofungwa inakupa alarm kwenye kichwa chao kwamba huu unaoshiriki mchezo wa mpira wa miguu, wakati wowote dhidi ya timu yoyote, mahala popote unaweza kupoteza. Kwa hiyo sisi tumechukua kama somo na tunaendelea kwenye mapambano yetu ya kupigania target kubwa ambayo tuko nayo msimu huu ya kutetea ubingwa wa ligi kuu ya NBC.
Ally Kamwe, kabla ya mchezo huo haujachezwa, kuna kauli ambayo ulishawahi kuitoa hasa ikionyesha kwamba unaihofia Ihefu kama ni timu ambayo inaweza ikafanya jambo lolote, na kweli imetokea kwa upande wa Yanga. Pengine ulikuwa umetazama kitu gani hasa kwa Ihefu kabla ya mchezo huo?
Nilikuwa nimetazama vitu kama vitatu. Cha kwanza nilitazama fatiki ya kikosi changu, nikaangalia pia idadi ya injury ambayo tunao kwenye kikosi. Tuna wachezaji wengi ambao wanacheza lakini hawako fit kwa 100%. Nyinyi wote ni mashahidi, mkimwangalia Fiston Mayele akiwa anacheza utaona huyu mtu mwili wake haujakuwa sawasawa kwa 100%. Hivyo hivyo wakina Sure Boy na baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo niliangalia fatigue kwenye kikosi changu, nikaangalia uwanja wa Highland Estate ambao tunakwenda kucheza. Ni uwanja ambao Ihefu wamecheza michezo mingi pale bila kupoteza. Ukiangalia rekodi yao ya kutoka Championship kuja Premier League, ule ndio uwanja ambao wao wamevuna pointi nyingi kuja kwenye Premier League. Kwa hiyo mtu anapocheza kwao lazima uheshimu kwa nini anacheza kwenye uwanja wa Highland Estate dhidi ya Yanga ambao kwa timu kama Ihefu ungetegemea labda wapate matamanio ya kutaka kupata mapato, mechi ingepeleka Sokoine, lakini wakasema hapana, sisi tunacheza hapa Mbarali. Maana yake ni kwamba focus yao haikuwa kwenye kupata mapato, focus yao ilikuwa kwenye kupata alama tatu. Lakini la mwisho na la tatu ni quality ya Ihefu. Kuanzia kwenye benchi la ufundi, Mwambusi ni mwalimu mwenye uzoefu na anayejua Yanga, lakini pia wana wachezaji ambao wana experience na wana wachezaji vijana ambao wanaweza kushangaza muda wote. Quality ya Never Tigere tunaidharau kwa sababu yuko Ihefu, lakini ilipokuwa Azam FC ni one of the best midfielders. Umemuona Rafael Daudi ni kwa sababu yuko Ihefu, lakini alipokuwa Yanga ni one of the best midfielder ambaye tulikuwa tunawaimba. Kina Mahundi pia hawa. Kwa hiyo ukiangalia ile timu ya Ihefu unagundua wana quality kubwa. Ambacho walikuwa wakikosa kwenye msimu huu ni kuanza vizuri ligi. Walikuwa wanasumbuliwa na hiyo muunganiko wa timu na kuanza vizuri. Kwa hiyo zile factors tulizoziangalia nikahisi utakuwa mchezo mgumu sana kwa Yanga, na nikawaandaa mashabiki wa Yanga kwamba tunasafiri kwenda Mbarali, lakini tujue tunakwenda kucheza mechi ngumu kwelikweli.
Lakini Ally Kamwe, toka umeingia kuwa meneja wa kitengo cha habari hapo Yanga, hujawahi kushuhudiwa kichapo chochote kukipata kwa maana ya Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya timu yoyote ile. Sasa mara baada ya kupata kichapo mbele ya Ihefu, kwako umekuwa na hali gani kwa ujumla?
Mimi ni mtu wa mpira, nilikuwa najua timu yangu itapoteza siku moja. Tulikuwa tunatamba, tunajivunia kuhusu rekodi yetu unbeaten, lakini tulikuwa tunajua huu ni football, kuna siku itakuja tutapoteza. Hawa Arsenal unawaona wana rekodi ya michezo 49 bila kufungwa, ni rekodi ya kidunia. Maana yake ni kwamba mchezo wa 50 ulipokuja walipoteza, wangeweza kwenda 100. Ukiwaona sijui Porto, sijui ASEC kwenye rekodi zaidi ya michezo 100, ina maana kuna wakati ulifika mchezo uliofuatia wakapoteza. Hii ndio football. Kwa sisi sasa hivi tuko proud na rekodi yetu ya michezo 49 ambayo ndio rekodi ya kwanza kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki. Tunajivunia nayo, tunajivunia wachezaji wetu na benchi la ufundi.
Lakini kiukweli kabisa, nikiwa mkweli, nilikuwa najua kwamba watu wanaumia, kuwa najua kiwango gani watu wanaumia. Jana Mwenyezi Mungu amenionyesha kiwango cha watu ambao walikuwa wanaumizwa na rekodi ya unbeaten. Jana umeona Ihefu imekuwa na maafisa habari zaidi ya watano, Ihefu imekuwa na masio zaidi ya watano ambao kwa pamoja wameshirikiana kuishangilia Ihefu. Sasa hili ni jambo limetushtua sisi kuona kumbe sasa hivi tunapocheza mechi zetu kama wakubwa ni lazima tujiandae na mechi dhidi ya timu zaidi ya moja, kwa sababu watu ambao wanasubiri Yanga ifungwe, watu ambao wanaomba dua Yanga ifungwe ni wengi.